Asilimia kubwa ya wagonjwa wa saratani hapa nchini wanaopata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta hawana uwezo wa kukodi nyumba mjini kwa muda wa matibabu. Wengi wao hulazimika kulala katika varanda za hospitali wakisubiri kuhudumiwa. Katika kaunti ya Kiambu, eneo la Mwimuto, tulikutana na kina mama wanaoendelea na matibabu ya saratani. Zaidi ya kina mama 10 wanaoishi hapa kwa sasa wamekuja Nairobi kutibiwa. Baadhi yao hawana mahali pa kwenda, ikizingatiwa kuwa matibabu huenda yakachukua zaidi ya siku moja kabla ya kurudi makwao.
So it's spacious enough. We say there is always room for one more.
Veronica Mwangi, ambaye anawafadhili kwa kulipa nyumba hii na hata kuwapa nauli ya kwenda hospitalini, anasema kuwa ongezeko la wagonjwa wa saratani wanaolala kwenye viti hospitalini wakisubiri kuhudumiwa lilimsukuma kuwasaidia.
From those places, I would get women that I uplifted to Kenyatta for treatment. But now another main thing was accommodation. They would ask me, now you've brought us to Kenyatta, we can't be admitted for our ailments because radiotherapy is done as outpatient.
Kwa sasa nyumba hii yenye vyumba viwili inatumiwa na kina mama 10 ambao wengi wao wanaugua saratani ya matiti na washafanyiwa upasuaji.
Tena ukikuja huku kama uko na stress, hakuna stress. Tunaimba, tunakaa huku, ukiwa na njaa, tunapikiwa chakula. Wageni wakikuja na tuletewa unga, tunabeba.
Nikiwa hapa nasikia niko nyumbani. Napata wadada wagonjwa kama mimi, tunaongea lugha moja, tuko safari moja.
Mwaka wa 2019 hospitali ya rufaa ya Kenyatta ilianzisha mchango wa ujenzi wa vyumba 140 ambavyo wagonjwa wa matibabu ya kila siku na ambao wanatoka nje ya jiji la Nairobi wanaweza kukaa kwa kipindi watakachokuwa wakipokea matibabu.
There are those with small kids at home. Most of them leave their kids at home and come here and stay for even 3 months. So they are thinking about the kids, how are they being treated?
Hata hivyo, shughuli hiyo ilikatizwa na kuzuka kwa janga la Korona. Asilimia 70 ya fedha zilizohitajika ilikuwa imepatikana.
So I always leave my phone on because of this project. A number of times we've had to take patients to Kenyatta in the night. So we call a taxi, they come.
Huku mradi huo ukisubiriwa kujulikana hatima yake, Veronica anawaomba wahisani na wafadhili wajitokeze na kutafuta eneo kubwa ambalo litaweza kutumiwa na wagonjwa wengi kwa wakati mmoja.
Nyumbani natengeneza sabuni na nilifundishwa hapa. Nashona chondo na mat.
Ukiwa unajua kila kitu yote, unajua kushona, unajua mati, either mati, hata kutengeneza hii sabuni, hata kushona hii na mashini ya cherehani. Unachagua tu chenye unahitaji.
Wanasema ukimuimarisha mwanamke umeimarisha jamii nzima. Na mradi huu wa Veronica ambao umeleta furaha kwa wagonjwa wengi wa saratani ndio sababu ya kumvulia kofia siku ya leo. Jiji na Magondu, K24 kutoka eneo la Mwimuto, kaunti ya Kiambu.